Ambayo nitakaitaja leo, ambayo ni ya pili, wayajibu ala as-sa'im an yaquma bijami'i ma farada Allahu alayhi min al-ibadati al-qawliyya wal-fi'liyya. Miongoni mwa adabu za saum, mfungaji anawajibika kuyasimamia yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamfaradhishia katika ibada za kimaneno na ibada za kimatendo. Ziko ibada mbalimbali ambazo sisi Waislamu tumefaradhishiwa na zimewajibishwa kwetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima mfungaji miongoni mwa adabu za saumu azitekeleze ibada hizo pasi na kuzembea, si kufunga tu peke yake mengine yakayawacha. Ndio hizo saumu za mazoea ambazo tumetoka kuzizungumza hapa. Ukasimama na uwajibu wa kufunga, lakini wakati huo huo kuna wajibati zingine nyingi tu waziacha. Wa min a'zami dhalik as-salawatu al-mafruḍa ayuha an-nas, na miongoni mwa mambo ya wajibu kabisa yaliyo makubwa zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia sisi ni swala za faradhi, as-salawatu al-mafruḍa allati hiya akadu arkani al-islam ba'da ash-shahadatayn, swala ambazo ndio ibada iliyokokotezwa zaidi, iliyosisitizwa zaidi katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. Hakuna ibada iliyo kubwa, hakuna nguzo iliyo kubwa baada ya shahada mbili kama as-salah. Fatajibu muraatuha bilmuhafadhati alaiha, ni wajibu wetu kuzichunga swala kwa kuzihifadhi hizo swala, walqiyami biarkaniha wa wajibatiha wa shurutiha, na kusimama imara kwa kutimiza nguzo za swala, wajibati za as-salah na masharti ya swala, ikiwemo aljamaa, ikiwemo swala za jamaa kwa arrijal, kwa wanaume ambao hawana udhuru wowote, si wa safari wala maradhi wala udhuru wa kimazingira. Pengine pana mvua kubwa, pana upepo mkali, pana mafuriko, njia zimekatika, huwezi ukaja msikitini na ahadhari zingine, hakuna nyudhuru hizo, basi suala la swala ni suala ambalo si la khiari na kwa mfungaji, na katika adabu kubwa mno za funga. Ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, wafungaji wetu wengi wa leo katika vijana wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, wanawake wakubwa kwa wadogo, wako wengi wanafunga mwezi wa Ramadhani, lakini wakati huo huo hawana habari na as-sala. Nazungumzia swala za faradhi zinawapita wakiwa vijiweni, katika maskani zao, katika maeneo ya biashara, wala mshipa hauwagongi. Na ukiwatazama ni watu wamefunga na wamejazana masokoni wakitafuta futari, lakini hawana habari na swala. Na hili balaa ni kubwa mno kwa wanawake, mno, yani limezidi. Kuna wanawake wengi wafunga lakini hawana habari na swala. Wanaona kwamba kule kupika futari ni udhuru wao, kwa kuwa wameshughulishwa na kuandaa uji, kuandaa tambi, kuandaa hiki, aona ule ni udhuru, swala za pita tu. Hawana sunna wala faradhi, sehemu kubwa kwa wanawake. Tufahamu kwamba as-sala ni jambo kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wametoa makemeo kadha wa kadha kuhusiana na masala ya swala kwa wale ambao wanaziacha swala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan faulaik yadkhuluna al-jannata wala yudhlamuna shay'a. Katika surati Maryam Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja anbiya kwa wema na makarama yao asema kisha wakafuatia baada ya hao manabii wafuatiaji wa ovu, vikaja vizazi viovu. Katika mambo ambayo vizazi hivyo vilivyokuwa viovu viliyafanya, waliziwacha swala, adha'u salata, waliziacha na kuziterekeza swala, wattaba'u shahawat, na wakafuata matamanio, madhambi yote yenye kupendeza kwenye nafsi wakayafanya. Anasema Allah, fasawfa yalqauna ghayya, basi hao watakuja kuukuta moto. Ghayya wadin fi jahannam, kama qala baadhi mufassirin, ni bonde hilo katika jahannam, watakuja kuingizwa hapo. Illa man tab, na fursa unayo, isipokuwa yule aliyetubia, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akafanya matendo mema, faulaika, hao alladhina yattasifuna bihadhihi sifat al-iman wat-tauba wal-amalu salih, faulaika yadkhuluna al-janna, hao ndio ambao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, na hawatodhulumiwa chochote. Hapa zinazungumziwa swala. Usifikirie watu waovu ni hao tu waliokuja baada ya hao anbiya wanaotajwa. Twaingia sisi waovu sana sisi, kwa kuwa hatuna habari na swala, wala hatupati simanzi pale ambapo swala zatupita. Wenzako uko nao wamesikia adhana, watu wanaamka kuelekea msikiti, wewe umebaki pale pale kama zuzu, watu wa macho tu. Saumu za vipi hizi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaamrishwa na Allah akiambiwa, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Ya Muhammad, waamrishe watu wako swala, wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako swala, watu wa nyumbani kwako, wake zako, banati wako na wale wote ambao unaishi nao. Na ili ni agizo pia kwa Waislamu wote, sisi tuswali na tuwaagize wale ambao wako chini yetu kuswali na kutoa da'wa na nasaha kwenye jamii yetu ya Kiislamu, watu waswali. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe ahali zako swala, na wewe mwenyewe fanya subira juu ya hiyo swala. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuulizi riziki, hatukuulizi mali yoyote, tumia kiwiliwili chako kutuabudu basi. Tena nahnu narzuquk, sisi tutakupa riziki wewe, fanya ibada, riziki sio juu yako. Shaghil khatiraka fima umirta wala tushghiluhu fima dhumina lak, shughulisha ubongo wako kwenye lile ambalo umeamrishwa. Una milima ya ibada ambayo umeamrishwa ufanye, kuna mambo mengi ya wajibu yanakuhusu, jishughulishe na hayo, usifikirie ambalo halikuhusu, kufikiria riziki yako ya kesho itakuwaje, au baada ya kustaafu maisha yako yatakuwaje, hayo hayakuhusu. Fikiria ibada iliyo mbele yako. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni kwa wale wacha Mungu. Ndugu zangu, adabu hii ni muhimu sana kwa wafungaji ndani ya Ramadhani, lakini pia swala la swala ni nguzo ya dini hata nje ya Ramadhani. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah man tarakaha faqad kafar. Farq, tofauti iliyo baina yetu na baina ya mushrikin wal kuffar ni as-salah, mwenye kuiacha swala amekufuru. Na wallahi min asahi qawla al-ulama, miongoni mwa kauli yenye nguvu zaidi kwenye kauli mbili za maulama, anna tarika as-salah kafir, tariku as-salah ni kafir. In mata la yughassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfan fi maqabir almuslimin. Tariku as-salah kwenye kauli yenye nguvu ni kafir. Akifa haoshwi wala havikwi sanda wala aswaliwi wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu. Tutafuta pori huko lenye fisi kufikia.
Na wala hakuna kurithiana baina yetu na tariku sala. Na kama anakaa na mke twamnyang'anya, na kama hicho kiji mwanamke ni kitarikatu sala, wakifukuza as-sala. Lakini la muhimu zaidi pia kwa sisi wanaume, wanawake wamepewa fursa za kusimamisha swala zao za faradhi majumbani kwao. Sisi maeneo yetu ni misikitini, muda wa kuwa misikiti yafikika, iwe ni kawaida yako kujikusuru kufika misikitini, kwa kuwa salatul jamaa ala rajul, swala ya jamaa kwa mwanaume muqim asiye na udhuru ni wajiba, ni jambo la wajibu. Na hapa nitaisoma athar nzuri sana, inahamasisha kwenye mambo ya as-salah. Athari hii ذكره الإمام مسلم رحمه الله تعالى، ni athar kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud Abu Abd الرحمن: من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. Abdullah bin Mas'ud yasema yoyote yule ambaye kunamfurahisha yeye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote yule ambaye kunamfurahisha yeye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ghadan, siku ya kiyama, kesho, kwa maana fil qiyama, musliman, hali ya kuwa yeye ni muislamu, falyuhafidh ala haula'i salawat hina yunada bihin, basi ahifadhi hizi swala tano wakati zanadiwa, wakati waadhini wanaadhini kwa ajili watu kuna kuswali. Yoyote mwenye kutaka kiyama akutane na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni muislamu, azihifadhi swala hizo. Kisha akaendelea Abdullah bin Mas'ud akisema, fa inna Allah azza wa jalla qad shar'a li nabiyyikum sallallahu alayhi wa alihi wasallam sunan al-huda wa innahunna min sunanil huda. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea sheria mtume wenu wa njia za uongofu. Baadhi ya shurah wanasema as-sunan as-subul, na wengine wanasema as-sunan al-azima. Kwa hakika hasa Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea sheria mtume wenu za njia za uongofu. Kuna njia nyingi za kheri za uongofu kawekewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa innahunna min sunanil huda, na kwa hakika hizo swala ni katika hizo njia za uongofu. Kisha anatuambia Abdullah bin Mas'ud, law sallaytum fi buyutikum, law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baytihi lataraktum sunnata nabiyikum. Lao nyinyi mkianza kuziswali swala za faradhi ndani ya majumba yenu kama anavyoswali huyu mwenye kukwepa swala nyumbani kwake, mtakuwa mmeiacha sunna ya mtume wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum, na lao mkiacha sunna ya mtume wenu mtapotea. Kisha akasema maneno makubwa baada ya hapo kusema, walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulayn hatta yuqama fi as-saff. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, walaqad ra'aytuna, na kwa hakika, walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha, na kwa hakika tulikuwa tunaitakidi na kuhesabu sisi kwamba hakwepi swala za faradhi kwa jamaa. Tulikuwa tunaamini sisi, nahnu ma'shara sahaba, akusudia hivyo Abdullah bin Mas'ud, na tulikuwa tunahesabu kwamba hakwepi swala za faradhi kwa jamaa illa munafiqun, isipokuwa ni mtu munafiq maalumun nifaq, mtu ambaye unafiki wake uko wazi, alama za unafiki ziko wazi, zimedhihiri kwake.
Walaqad kana ar-rajulu yaqulu Abdullah bin Mas'ud, na alikuwa mtu yuta bihi, analetwa msikitini, yuhada baina ar-rajulain, anakokotwa akiwa amebebwa baina ya watu wawili. Mtu ni mgonjwa, hawezi kutembea mwenyewe, ahitaji watu kumsaidia kumkokota mpaka msikitini, anawatafuta watu wa kumbeba. Anakuja mtu kabebwa mzega mzega, mtu mmoja kuliani, mwingine kushotoni, wanamleta msikitini. Hatta yuqama fi saf, mpaka analetwa kusimamisha katika safu. Sisi twatembea wazima, twaona, twasikia, tu vijana, hatuna habari na swala. Allah Allah ibadallah. Natoa nasaha maalum kwa Waislamu wote kwenye kutilia umuhimu jambo hili la swala ndani ya Ramadhani. Ikiwa tufunga, tujue kwamba hili ni la wajibu mno. Funga yako haina maana yoyote kama wewe ni tariku swala. Hivi hujielewi wewe? Wafunga alafu swali, ile nembo ya Uislamu huna. Sasa wajipendekeza nini kwenye ibada za Kiislamu? Hutaki kuswali, wafunga. Hivi wafikiria mara mbili mbili wewe? Kwa udhuru gani basi? Nasaha kwa Waislamu kwenye swala, kwenye kadhia hii ya as-sala. Lakini nasaha pia maalum kwa ndugu zangu wakazi na wenyeji wa mji huu wa Pongwe. Uzembeaji wa swala umekuwa mkubwa sana kwa vijana, wazee, wanawake. Wallah, swala zaadhiniwa, zakimiwa, watu wanapita wanaingia misikiti, misikiti ipo karibu, imetuzunguka kila kona, adhana zasikika. Unaona wazee, watu wazima kabisa, miaka 60, 70, wamechoka kabisa, wako magharibi, jua la kuzama, hawana habari, macho yamewakodoka kwenye television, porojo za mipira, watu wenda na kurudi, wazee hawana habari kwamba mvi zile zimeshawatumia salamu ya mauti. Changamkeni, mtumie fursa iliyobakia. Wazee hawana habari. Sisi twajua wakaidi kwenye mambo ya ibada, watu ambao wana ushawishi mara kadhaa ni vijana, kwa ule ujana wao, si kwamba ni udhuru, la, lakini ujana wafahamika una mambo mengi, na ndio maana kijana aliyekulia kwenye istiqama ya dini fadhila zake ni kubwa kwa Allah, kwa sababu ya changamoto za ujana zilivyo. We mzee ushakwisha, bado hujaona umuhimu wa swala. Sikwambii vijana waliokaa katika maskani wasio na habari na swala, hawana kazi yoyote, wakina Mwakilanje Mwanyanje hawana kazi yoyote inayowashughulisha, porojo tu. Mtakwenda kuswali, mtarudi, yuko hapo hapo, utasema baba ameshughulishwa, 100 hajaingiza shilingi 100. Si ungekwenda kuswali wewe ukamuomba Mola wako ufanye wepesi mambo yako? Na hata kama ungekuwa wafanya kazi, hata kama ungekuwa waingiza pesa, sio udhuru wa kuacha swala. Wallahu ta'ala a'lam.